Baqiya alaina aljawabu ala jawabihim alawwal wathani. Baqiya alaina aljawabu, imebaki juu yetu kujibu, ala jawabihim alawwali, juu ya jawabu lao la mwanzo, wathani na la pili. Faaqulu, nasema namba moja, rakam wahid, inna hadha aljawaba saqitun min wajhain, jawabu hili lao walilolitoa limeanguka, limeanguka, saqitun, limeanguka, min wajhaini, kwa wajhi mbili na mitazamo miwili, na limefeli na limeanguka. Al-awwal, wajhi wa kwanza, anna al-lafdha alladhi ihtajju bihi la yanbaghi. Tumeelewana hapo? Anajibu juu ya jawabu lao la kwanza la wale waliosema anna al-murada anna al-fadilata tamma, wakaifanyia taawili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema msifunge safari kuelekea katika mahala kokote, ila maudhi'in, ndivyo inavyokadiriwa, isipokuwa misikiti mitatu. Wakasema hawa kusudio la haya maneno sio kwamba Mtume anakataza kufunga safari kuelekea katika misikiti mingine kwa ajili ya ibada, kwamba hilo halifai. Mtume hajakusudia hivyo. Muradi wa maneno haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kwamba kufunga safari kuelekea misikiti isiyokuwa mitatu, jambo hilo lafaa, isipokuwa tu kufunga safari kuielekea misikiti mitatu, basi fadhila zake ni kamili zaidi kuliko kufunga safari kuelekea misikiti mingine. Yani kwa maana anakusudia au anakusudia kufunga safari kuelekea Makka bila shaka kwa faa, na kuna ziada ya fadhila. Sala moja ya Makka ni sala 100,000. Anayefunga safari kuelekea Madina kuna fadhila. Sala moja ya Madina ni sala 1000 katika misikiti mingine, ukitoa msikiti wa Makka. Kufunga safari kuelekea Baitul Maqdis, sala moja ya Baitul Maqdis ni sala 500 ya misikiti mingine. Hana maana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haifai kufunga safari kuelekea misikiti mingine, bali kwamba anayetaka fadhila kamili hupatikana katika misikiti mitatu, japo yafaa pia kusafiri kwenda kwenye misikiti mingine, kwa kuwa lafzi ambalo limekuja halithibishi uharamu, kwa kuwa Mtume akasema la yambaghi. Aliposema la yambaghi hakusema yahrumu, ni haramu, akasema la yambaghi, haitakikani, bado hajaharamisha, sio haramu. Sheikh ndo anajibu sasa hapa, umeelewa vizuri hapo? Sheikh anajibu, anasema wajihi wa kwanza kubatilisha jawabu lao la kwanza, anna lafdha alladhi ihtaju bih, kwamba lafdhi lao au neno lao walilolijengea hoja linalosema katika hadithi la yambaghi, kutafsiri baadhi ya watu humu mwetu kwamba haitakikani, ghairu thabitin fil hadith. Kwanza kabisa lafdhi hilo halikuthibiti katika hadithi. Kwa hiyo kama halikuthibiti twagombania nini? La yambaghi, nyinyi mwajenga hoja wajua la yambaghi, sisi wasema kwamba haikuthibiti lafdhi hii. Kwa hiyo kama haikuthibiti usikipambe kiti ili hali ni kibovu, kitengeneze kwanza kiti alafu ndipo ukipambe. Thabbit arshaka thumma nkush, kithibitishe na ukitengeneze kiti chako kisha ndio ukitie naksh. Kiti kibovu ukitia naksh, la, haifai. Kwa hiyo lafdhi hii kwanza haikuthibiti. Wa huwa dhaifun, lafdhi hii ni dhaif kama sabaka bayano, kama ilivyotangulia ubainifu wake huko nyuma. Wajhi wa kwanza huo. Alwajhu thani, hab annahu lafdhun thabit, jalia kwamba lafdhi hiyo ya la yambaghi, lafdhi hiyo imethibiti, jalia imethibiti, tujalie. Kana kwamba nakwambia nusallimu laka jadala, nakubaliana na wewe kwa ajili ya kupitisha majadiliano, tujalie ni haki. Nusallimu laka jadala fala nusallimu annahu dhahirun fi ghairi at-tahrim. Tukijalia kwamba lafdhi ya la yambaghi imethibiti, tunabakia katika upande wa pili. Fala nusallimu, sisi hatukubaliani annahu dhahirun fi ghairi at-tahrim, kwamba lafdhi hilo Liko wazi, lakini katika jambo lisilokuwa la haramu kama walivyosema wao. Tukubaliane kwamba lafdhi hiyo imethibiti, sawa, la yambaghi imethibiti, lakini ni kweli kwamba la yambaghi yafidisha jambo lisilokuwa haramu peke yake? Je, la yambaghi lafidisha jambo ambalo si haramu peke yake, au baadhi ya wakati pia hufidisha haramu? Bali la aksu huwa sawab, bali kinyume chake ndiyo sawa, kwamba lafdhi hii la yambaghi lafidisha uharamu, liko wazi kabisa kwamba neno hili lafidisha uharamu, liko wazi, kinyume chake ndiyo sawa. Waladillatu ala dhalika min alkitabi wassunnati kathira, na dalili juu ya hilo kwamba neno la yambaghi hufidisha uharamu wa jambo fulani. Waladilla ala dhalika min alkitabi wassunna kathira, dalili juu ya hilo katika kitabu cha Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi, kwamba kwenye Qur'an imekuja neno la yambaghi na limefidisha uharamu wa hilo jambo. Kadhalika katika sunna imekuja la yambaghi na limefidisha uharamu wa jambo. Anasema rahimahullah, ajtaziu, hapo imeandikwa ajtaza, ajtazau, ajtaziu bibadhiha, hapo imeandikwa bu'dhiha, hapo andika bibadhiha, makosa hayo katika uchapishaji. Ajtaziu bibadhiha, mtatosheka kutaja baadhi yake. Alif katika abjad hawaz. Alif, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliyetukuka katika suratul Furqani aya 18 imekuja neno la yambaghi likafirisha uharamu. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtaadhimiwa, anasema qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana, limekuja neno yanbaghi, an nattakhidha min dunika min awliya. Baada ya aya ya juu, antum adlaltum ibadi haula, je, nyinyi ndiyo mliowapotosha waja wangu hawa? Allah atauliza siku ya kiyama, kuwauliza wale waliokuwa wakiabudiwa. A antum adlaltum ibadi haula, nyinyi, wewe Abdul Qadir Jailani, wewe Isa mwana wa Maryam, wewe Maryam al-Batul, wewe nani, wewe nani, mathalan wewe Hussein ulikuwa ukiabudiwa na Mashia, na wewe Hasan, na nyinyi Ahlul Bait mfano. Adlaltum ibadi haula, nyinyi ndio mliowapoteza waja wangu hawa wakakuabuduni nyinyi. Nyinyi ndio mliowalingania hawa kuja katika ibada za kuabudu nyinyi, kuabudu nyinyi kinyume na mimi, au walikuabuduni kwa mapendekezo ya nafsi zao pasina nyinyi kuwalingania kunako hilo. A antum adlaltum ibadi haulai am hum dallu sabil, au wao wenyewe ndio waliokengeuka njia. Allah atawauliza wale waliokuwa wakiabudiwa na waja huku duniani, kama ambavyo atamuuliza Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe Isa ndiye uliyewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili badala ya Allah. Atasema utakasifu ni wako, haiwi kwangu kusema lile ambalo kwamba si haki yangu, ibada si haki yangu. Kama mmelisema walijua wewe Allah, kwa kuwa wewe wayafahamu yaliyopo katika nafsi yangu, mimi siyajui yaliyomo katika nafsi yako, innaka anta allamu alghuyub. Kwa hiyo Allah atawauliza hao waliokuwa wakiabudiwa, qalu subhanaka, watasema subhanaka, subhanaka, utakasifu ni wako, umetakasika. Ma kana yanbaghi lana, Haikuwa halali kwetu sisi. Kutokuwa halali maana yake ni haramu. An nattakhidha min dunika min awliya, kwine kinyume chako wewe Allah kuwa ni mawali wetu, vipenzi wetu tunaoaabudu na kuwanyenyekea. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndiye wali wetu kinyume na wao. Bila shaka hili jambo ni katika mambo yaliyoharamishwa makubwa. Huwa akbarul muharramat, shirk billah. Ma kana yanbaghi lana, kwa jambo hili ni hufidisha kwamba ni haram. Kwa hiyo imekuja yambaghi kwa jambo ambalo ni haram. Nani atakayesema kwamba dhahiri yake fi ghairi tahrim, dhahiri ya kumwabudu asiyekuwa Allah, dhahiri ya hapa ilipokuja fi ghairi tahrim, nani atakayesema hayo maneno? Bali ni haramu kuielekeza ibada kwa asiyekuwa Allah kwa makubaliano ya Waislamu wote. Kweli si kweli? Kuna ambaye anasema kwenye shirki kuna khilafu. Wasemaje juu ya shirki? Je, yatoa katika mila, haitoi katika mila? Fi khilaf, fi qawlan, fi qawlan. Kama alivyosema yule bwana aliyepelekwa katika mashindano kwamba atakayepasi majawabu basi atapata zawadi. Sasa akaenda kwa shekhe wake akamwambia, kwa kuwa kila jambo leo hii kuna khilafu, kila jambo kuna khilafu, wewe ukiulizwa sema ikhtalafa ulama fihi qawlan, kuna waliosema wajib, kuna waliosema sunna. Wasemaje juu ya maulid? Kuna waliosema sunna, kuna waliosema bid'a. Na anajua huyo kweli, sababu kuna khilaf. Mathalan wasemaje juu ya kadha? Kuna khilaf fi qawlan. Sasa yule mabwana wakamwangalia yule kijana, wale majaji wale wakamtupia swali, afillahi shakun, je, juu ya uwepo wa Allah kuna mashaka yoyote? Asema fihi qawlan. Hili sasa kuna kauli mbili juu ya uwepo wa Allah, kwamba wako waliosema yupo, wako waliosema hayupo. La, huyu kamezeshwa maneno. Kwa kadhalika katika hili hawakhtalifiani Waislamu wawili. Tayib, hiyo ni alif. Ba, qawluhu, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yanbaghi an yu'adhiba bin-nari illa rabbun nari. La yanbaghi an yu'adhiba bin-nari, maana ni haram, haitakikani an yu'adhiba bin-nari, yeyote kuadhibu, kumwadhibu yeyote bin-nari, kwa kupitia moto, illa rabbun nari, ila Mola aliyeumba moto. Kwa maana si halali. Kisema si halali maana yake ni haramu hilo tendo. Kwa la yambaghi imefidisha uharamu. La yambaghi, haitakikani kwa mtu yeyote kumwadhibu au kuiadhibu roho ya yeyote, iwe ni roho ya mtu au roho ya mnyama, kwa kutumia moto, kwa kuwa mwenye ruksa ya kuadhibu kwa moto khaliquha, ni yule aliyeumba huo moto. Na hili ni katazo liko wazi kabisa juu ya kuchoma au kuadhibu viumbe kupitia moto, li'annahu amrun mukhtassun billahi faqat, kwa kuwa ni jambo la mhusu Allah peke yake. Kwa mwingine atakayeadhibu kwa moto kafanya la haramu. Naam. Na asli ya hii hadith ambayo ameipokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, kadhalika al-Imam ad-Darimi kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira, asli yake anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kunna ma'a Rasulillah, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi safarin, katika safari. Fantalaqa lihajatihi, akatuacha mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwa ajili ya kuiendea haja yake, kwenda kukidhi haja alayhi salatu wassalam safarini. Faraina hummaratan, tukakiona kidege, ndege, maaha farkhan, ana vifaranga vyake viwili. Fa akhadhna farkhaiha, tukavichukua vile vifaranga vyake.
Fajaatil hummara, yule ndege akarudi akaja. Tufarrishu, tufarrishu kwa maana akiwa anaruka, wa turafrifu jazaan wa fazaan, akiwa anarukaruka kwa mfadhaiko kwa kuchukuliwa watoto wake. Mtume alipokuja akamwona ndege anaruka, anakwenda hivi, analia, anakwenda hivi, analia, anakwenda hivi. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika kukidhi haja zake alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, man fajaa hadhihi biwaladiha, ni nani amemhofisha huyu ndege, amemhuzunisha huyu ndege kwa kumchukulia watoto wake? Huyu ndege kachukuliwa watoto wake, hii hali unayoiona amechukuliwa watoto wake, nani kayafanya haya? Ruddu waladaha ilaiha, mrudishieni huyu ndege wake. Masahaba wakavirudisha vile vifaranga. Unaona tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawahurumia ndege. Kawaamrisha masahaba, warudisheni ndege wa huyu ndege, warudisheni watoto wa huyu ndege. Wakawarudisha. Waraa qaryata namlin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kijiji cha sisimizi, kijiji chao, yani sehemu wanaoishi sisimizi. Qad harraknaha, tumekichoma kijiji chao hicho na sehemu yao hiyo, tumeichoma moto. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man harraka hadhihi, ni nani aliyeunguza mahala hapa, nani aliyepachoma hapa? Fakulna nahnu, tukajibu ni sisi ya Rasulullah. Qala, akasema, innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin-nari illa rabbun nari. Hadithi, la yanbaghi an yu'adhiba bin-nari illa rabbun nari. Kwa neno hili la yanbaghi halina maana nyingine zaidi ya kufidisha uharamu wa kulifanya hilo. Kwa hiyo anayemshika mwizi, aliyemwibia pikipiki, aliyemkamata mwizi, aliyemwibia simu au kadha, piga piga piga, leta tairi, leta tairi, leta petroli. Lile ambalo wanalifanya wale walioibiwa na wasioibiwa, kumteketeza na kumchoma kwa moto, wamefanya jambo la haramu. Haram, wameua nafsi. Na kila aliyetoa mchango wake, ima ameleta kibiti au ameleta mafuta ya petroli au katafuta tairi au akamvisha lile tairi, hawa wote ni wauaji. Kwamba haashilii muuaji ni yule aliyebashiri tu, bali aliyefanikisha kuuawa kwa huyu pia ni muuaji. Ameua kwa nini? Ameua kwa sababu huyu kaiba pikipiki. Pikipiki ifanye atolewe roho huyu kwa kuchoma moto. Tunazungumzia madhambi mawili hapa, kuua na kuchoma moto. La yambaghi, haitakikani, kwa maana si halali. Na linapokuwa jambo si halali, kinyume chake ni haramu kuadhibu kwa moto. Hilo lawezekana tu kwa aliyeumba moto, ambaye ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na al-Imam Ad-Darimi kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman radhiyallahu ta'ala anhu. Jim, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yanbaghi lisiddiqi, la yanbaghi lisiddiqi, hapa imeandikwa lisiddiqi, kosa. La yanbaghi lisiddiqi an yakuna la'ana, kwenye riwaya lilmu'min, haitakikani kwa aliyesadikisha mu'min an yakuna la'ana, awe ni mtu wa kulaani laani, akawa na walaani Waislamu, sababu laana maana yake laana katika kumwombea hukusudia al-ibadu min rahmatillah, kumweka mbali yule unayemwombea laana awe mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tabia hii ya kuwalaani watu na kuwaombea kuwa wawe mbali na rahma za Allah si tabia za waumini ambao katika sifa zao kama wanavyosema ahlul ilmi, Allah amewasifu na Mtume amewasifu kwamba wana huruma, huhurumiana wao kwa wao.
Na husaidiana wao kwa wao ala albirri wattaqwa. Na akawasifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa waumini hawa kwamba sifa zao walivyo ni sawasawa na jengo moja, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, baadhi yake hukaza baadhi nyingine. Jengo hili ni matofali, tofali hili likakubali juu yake kukaliwa na tofali, pembeni yake likaliwe na tofali jingine, pembeni yake likaliwe na tofali jingine, na hili juu yake likakubali likaliwe na tofali jingine, likatengeneza jengo lililokuwa madhubuti. Hii ndiyo sifa yao. Kwa hiyo ikitokea kwamba wametoka katika wasifu huu mzuri waliosifiwa, wakaenda sasa kulaaniana wao kwa wao, hili jambo halitakikani na ni haramu Muislamu kulifanya hilo, kumlaani laani ndugu yake na kumwombea kwa Allah amweke mbali na rahma. Si sawa sawa jambo hilo. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanbaghi lisiddiqi an yakuna la'ana, haitakikani, si halali kwa aliyesadikisha, aliyeamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, an yakuna la'ana, awe ni mwenye kulaani laani, kumlaani ndugu yake. Bali anatakikana Muislamu siku zote ampendelee ndugu yake kile anachokipenda katika nafsi yake. Wewe wapenda ulaaniwe, sipendi, basi kadhalika usilipende hilo kumpendelea ndugu yako baya. Naam, na imekuja katika hadith anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'anul mu'min ka qatlihi, kumlaani mu'min ni sawa na kumuua. Kumlaani mu'min kwamba uwe mbali wewe na rehma, maluuni wewe, ulaaniwe, ulaaniwe wewe, maana yake uwe mbali na rahma. Kumlaani mu'min ni sawa sawa na kumuua. Katika jambo gani? Katika jambo gani limefananishwa hili na hili? Katika jambo gani? Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, fi asli tahrim, katika asli ya kule kuharamishwa kwa jambo hilo. Kumlaani mu'min jambo hilo ni haramu, kama ambavyo kumuua mu'min jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo kumlaani mu'min ni sawa na kumuua, kwa kuwa hili limeharamishwa na hili kadhalika limeharamishwa, japokuwa hayawi sawa ya haramu haya mawili. Kumuua hakui sawa na kumlaani, japokuwa yafaa baadhi wakati ukasema kwa kulaani Allah awalani walevi pasina kumwainisha, wewe mlevi wewe, maluuni mkubwa, ulaaniwe, hii haifai. Lakini laana ya Allah yashukia walevi, sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah walani mayahudi na manasara. Kadhalika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu sariqa, Allah amlani mwizi, anaiba yai alafu wakatwa mkono wake, au anaiba kamba ya jahazi anakatwa mkono wake. Laana Allahu sariqa, pasina kumwainisha. Kwa maana ikiwa mwizi uko mbele yako kaiba, nani mwizi? Mwizi maluni wewe, laaniwe na Allah, laanatullahi wewe. Haitakikani. Yafaa ala sabili al-umum, haifai ala sabili al-ifrad, ala sabili al-ifrad, kwa kumwainisha mtu, hilo halifai. Kwa la yanbaghi lisiddiqi an yakuna la'ana, haiwi halali kwa aliyesadikisha, yani mu'min, kuwa ni mtu wa kulaani, kumlaani ndugu yake Muislam, kwa kuwa jambo hilo limeharamishwa. Kwa hiyo ukisema kwamba si halali kwa mu'min kumlaani ndugu yake Muislam, hata kama imetumika neno la yambaghi, maana yake ni haramu kufanya hivyo. Dhahir. Naam. Dali hadithi inayosema inna sadaqata, na hadithi hiyo ya faqra jim ameipokea al-Imam Muslim. Dali inna sadaqata la tanbaghi li Muhammadin wala li ali Muhammadin, katika riwaya inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin, hakika sadaka la tanbaghi li ali Muhammadi, si halali, si halali kwa watu wa Muhammadi, haramu kwa watu wa Muhammadi kupokea sadaka. Haramu kwa wao kupokea sadaka. La tanbaghi, inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadi. Akamalizia katika hadith, inma hiya min awsakhi nas, sadaka ni katika mauchafu ya watu.
Uchafu ya takataka hizo za watu. Kwa hiyo watu wa Muhammad hawapokei sadaka, haramu kwa wao kupokea sadaka. Na ndio maana alipomuona mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma amechukua sadaka, amechukua tende miongoni mwa tende za sadaka anakula, ilhali Hasan ni mtoto mdogo. Wako waliosema alikuwa na miaka 7 au pungufu ya miaka 7. Miaka 7 tunajalia ni takriban mtoto wa darasa la kwanza. Amechukua tende miongoni mwa tende za sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona anachukua tende Al-Hasan, ambaye ni Hasan huyu min ali Muhammadi, ni miongoni mwa watoto wa Muhammadi na watu wa Muhammad, kwa kuwa amezaliwa na Fatima binti Rasul alayhi salatu wassalam. Alipomuona amechukua ile tende ya sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha aitupe, aitupe, na akamwambia kikh kikh, au wasema kakh kakh, manake tema tema, ima useme kikh kwa kasra ya kaf au kakh kakh, tema tema. Ama alimta annaha la tahillu lana sadaqa, kwani hukujua, hujui kwamba sisi hatuhalalikiwi na hizi sadaka? Yani ni haramu kwetu sisi kula hizi sadaka. Ametumia neno gani? La tambaghi, inna sadaqata la tambaghi, akiwa anafidisha haramu watu wa Muhammad kula sadaka. Liali Muhammad, kwa Muhammad na watu wake. Hao hawali sadaka ambao ni Banu Hashim, ni Banu Hashim na watu wa Muhammad, kizazi cha Hashim. Kila ambaye ni katika kizazi cha Hashim, awe ni Abdul Muttalib na watoto wake kama vile Al-Abbas na wengine wote, hawa wameharamishiwa. Kila ambaye nasaba yake ukifuatilia yaenda kwa Hashim bin Abd Manafi, yule Hashim yule Banu Hashim wote kwa wao haramu kula sadaka wala kupewa zaka, hawapewi zaka wala hawali sadaka. Hadithi kadhalika ya mwisho ambayo Sheikh ameweka hapa rahimahullah, faqraha, anasema hadithi isemayo la yanbaghi li'abdin an yaqula innahu khairun min Yunus ibn Matta. La yanbaghi li'abdin an yaqula, la yanbaghi, si halali, haitakikani, si halali, maana kinyume chake nini? Haramu. An yaqula, mtu kusema, innahu, kwamba yeye huyo mtu, khairun min Yunus ibn Matta alayhi salam, kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Yunus mtoto wa Matta. La yambaghi, katumia neno la yambaghi na halina maana nyingine zaidi ya uharamu wa mtu kusema kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Yunus ibn Matta alayhi salam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas, ameipokea hadithi hii al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Wa rawahu al-Bukhari wa Muslim aidan an Abi Hurairah, wa rawahu al-Bukhari an Ibn Mas'ud binahwihi. Kisha akataja wajihi watatu. Akataja wajihi wangapi? Watatu. Akasema athalith, wajihi watatu, haba annahu dhahirun fi ghairi tahrim, chukulia, jalia kwamba hiyo hadithi dhahirun, iko wazi katika suala ambalo si la uharamu, fahuwa yadullu ala alkaraha, basi tutasema kwamba hufidisha juu ya umakruhu. Wa hum la yaquluna biha, na wao hawalisemi hilo. Wao hawalisemi hilo kwamba jambo hili la kufanya kadha wa kadha wa kadha ni makruhu, kusafiri kuelekea katika msikiti isiyo kwa misikiti mitatu, jambo hilo ni makuruhu. Wao hawaendani na hilo, wala si itikadi yao hiyo. Fa fi sharh Muslim lin-Nawawi, katika sharh ya Imam Muslim ya Imam an-Nawawi amesema as-sahihu inda ashabina, ambalo ni sahihi mbele ya wanawazuoni wetu wa Kishafiia, annahu la yahrum wala yukrah. Unaona hapo, si haramu kufunga safari kuelekea msikiti miongoni mwa misikiti, wala jambo hilo si makruhu. Kwa hiyo kama si haramu, basi aqallu takdiri liambiwe jambo hilo ni makruhu, na makruhu pia wao hawalizingatii hilo la makruhu. Akatoa mfano wa maneno ya Imam an-Nawawi katika Al-Minhaj akisherehesha Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, Akasema as-sahihu inda ashabina annahu la yahrum wa la yukrah, kwa hiyo si haramu wala si makruhu kwa wao. Falhadithu hujjatun alaihim ala kulli hal, basi itabaki kuwa hii hadith ni hoja dhidi yao kwa namna yoyote ile, hawatoki hapa kwamba hii hadithi ni hoja dhidi yao, sio hoja yao bali ni hoja dhidi yao. Kwa hiyo itabaki kwamba hadithi katika mahmali yake ile ile, haramu kufunga safari kwa ajili ya ibada na kutafuta baraka sehemu yoyote, iwe sehemu hiyo ina makaburi au ni uwanja tu wa wazi, kwamba watu labda walipigana vita vya Badri wakaenda hapo Waislamu katika maeneo hayo ya Badri kuomba dua kwa kuitakidi kwamba pana miza na kuna ziada ya fadhila, si katika makaburi wala katika maeneo ya wazi yenye kuitakidiwa yana ubora, haramu, wala katika msikiti wowote zaidi ya misikiti hii mitatu. Hivi ndivyo inavyobakishwa hadith kwa mujibu wa aliyoyasema Sheikh rahmatullahi ta'ala alaina wa alayhi, walhamdulillah.